Baby, njoo chumbani mara moja. Unajua nini baby? Nimekumisi sana.
Mimi nimekumisi zaidi.
Kwa hiyo ulikuwa unashindwa kula kweli au ulikuwa unatania?
Nitakulaje kwa mfano?
Muongo wewe. Yaani wewe usile uwe hivyo kweli?
Nimekonda, si unaniona?
Umekonda wapi likitambi lote hili?
We, usiniambie.
Baby, yule binti pale ni nani?
Huyo ni mdada wa kazi. Atakuwa anatusaidia saidia humu ndani.
Sasa mdada wa kazi wa nini? Kwani mimi sitoshi kufanya hizo kazi?
Sina maana hiyo.
Unanipenda?
Mimi nakupenda sana.
Basi kama kweli unanipenda, muondoe yule binti humo ndani, sitaki kumuona.
Na?
Baby bwana mfukuze.
Kwa nini sasa?
Sasa umeniita mimi ili iweje kama umeleta mdada wa kazi? Ina maana mimi sitoshi kufanya kazi za humu ndani au?
Mimi simaanishi hivyo.
Kumbe una maana gani?
Yule mdada hebu mwache kwanza ndani atusaidie kazi za humu ndani. Alafu sisi tuwe tunakwenda bichi, kidimbwi na sehemu zingine za kula bata.
Hapana bwana, muondoe. Utakuwa unapoteza hela tu bure wakati mimi hapa nina ndugu yangu amemaliza shule na hana kazi. Tungemchukua tu aje atusaidie kazi hapa, at least ukimlipa pesa inakuwa haipotei na kwenda mbali.
Lakini mimi pesa sio tatizo.
Mimi sitaki kukuelewa bwana. Kama hutaki kumuondoa yeye basi mimi nitaondoka.
Mzee Likoma, ole wako mfukuze mtoto wangu kwenye hii nyumba iliyonunuliwa kwa pesa zangu.
Wewe bwana, acha mikwara zako.
Aha, mikwara eh. Safari nikiondoka sirudi tena humu ndani.
Baby, mimi siongei na wewe.
Kumbe unaongea na nani sasa?
Tuna mbuzi mwingi.
Baby, kwani nini?
Humu ndani kuna mbu sana.
Jamani, kwa hiyo mbu amekung'ata baby wangu. Ili shavu lako hili ni la kupigwa busu na sio kung'atwa na mbu.
Ndo maana nilikumisi sana.
Nilikumisi pia baby.
Ile kiwanja cha kule Morogoro. Nakuachia wewe.
Kweli? Jamani.
Na sio hivyo tu, chochote utakachosema mimi nitakupa.
Kweli? Basi naenda kamtimue yule binti wa kazi. Mimi simhitaji hapa ndani.
Hilo tu. Ni chumu kwanza. We binti. We binti.
Abe baba.
Abe baba. Nani babako? We binti. Unafanya nini hapo?
Naosha vyombo.
Na changanya mbalika uende kijijini kwenu huko.
Sijakuelewa.
Utanielewa ukishapanda basi la kwenda kijijini kwenu.
Yaani unamaanisha nini baba?
Nachomaanisha kusanya kila kilicho chako uende kijijini kwenu.
Kwani nimekosea wapi? Yaani ndo kwanza nimekuja leo na leo leo unaniambia niondoke.
Kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu naamua chochote ninachokitaka.
Sawa basi, wacha nivimalizie kuviosha hivi vyombo.
Hakuna shida, mimi nitaviosha.
Weka oshe vyakula kijijini kwenu.
Safi sana, bora ulivyokatimua mme wangu. Hivi vibinti vya kazi siku hizi ni vinakuaga vichawi kama nini?
Eti hata mimi naona maana kamekaa kiuchawi uchawi sana.
Mi na mdogo wangu ni mtoto wa mama mkubwa wangu, anafaa kuja kutusaidia kazi humu ndani. Achana na yule binti, mtu hata umjui uanze kumlipa pesa jamani. Si bora umlipe ndugu yangu, pesa inakuwa haiendi mbali.
Eti
Mi nitamleta ndugu yangu hapa aje atusaidie kazi za nyumbani, na hatutamlipa pesa nyingi, tutamlipa 400,000 tu kwa mwezi.
Niko tayari.
Hebu kanisubiri hapo nje ya geti na mwita bodaboda aje akufuate.
Safi sana baby, ndio maana nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Basi wacha nikakuandalie maji ya kuoga.
Haina shida. Najuta. Maringo yako na mwendo vinanikosha. Nachoka kabisa.
Mzee Likoma, utajuta na kuhakikishia utajuta.
Kumekucha. Na watu wabaya sana. Ah.
Baby, vipi?
Hamna kitu.
Una uhakika hakuna kitu?
Yeah. Dibozi suniaje?
We vipi kwani? Dibozi ndo nani? Baby, una uhakika uko sawa kweli?
Yeah.
Hey, hey, vipi kwani baby? Basi nenda kaoge, nimekuwekea maji bafuni.
Sawa. Yeah. Na hivyo jamani, haipo.
Haipo nini?
Ikulu mama ipo.
Ikulu ndo nini?
Kikojoleo changu mama sikioni.
Ukioni?
Ndio, kimebaki kama kibao cha kusukumia chapati.
Mtume.
Na hakitorudi nimesema, mpaka binti yangu arudi kwenye hii nyumba.
Hey babe, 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 baby.
We binti, hebu rudi nyumbani.
Ah, kunirudi kufanya nini?
Rudi tu ukafanye kazi.
Mimi sitaki tena kufanya kazi nyumbani kwako.
Basi we rudi tu hivyo hivyo.
Sasa narudi kufanya nini?
Hata usipofanya chochote, we rudi tu mama.
Hapana, mimi narudi kijijini kwetu. Dereva tuondoke.
Jamani. Binti, rudi basi na mimi ikulu yangu irudi.
Ikulu ndo nini?
Wewe hauwezi kuelewa, wewe fanya tu rudi mama.
Basi na mimi sitaki kuelewa. Dereva tuondoke.
Baba, subiri kwanza baba. Kama mnaondoka basi nigongeni. We twende tu nyumbani, hata usipofanya kazi we twende tu. Utakuwa unaangalia hata TV Kuanzia asubuhi mpaka jioni tu.
Haya. Tangulia mama. Welcome back mama. Jisikia uko nyumbani.
Asante.
Lakini mama, usitoke sasa. Mimi nimejitolea kukusaidia.
Asante.
Haya, wewe endelea na kazi.
Baby, ulienda wapi? Mbona ulitoka mkuku mkuku?
Ngoja kwanza nikague mali yangu. Mali zangu zimerudi.
Ehe, we ni nani?
Mambo zenu.
Mama zenu, wewe ukijiangalia hivi upo sawa na sisi? Haya, amkia na upige magoti chini.
Shikamoni.
Marhaba.
Yoko, acha kumpelekesha pelekesha mwenzio.
Lakini baba, mimi nimempelekesha saa ngapi lakini?
Saa 1 na mikanda miwili.
Lakini baba, kile sikimfanya kazi cha ndani kile tunakifundisha adabu, kinatakiwa kituheshimu kile.
Kelele bwana. Mdomo kama chupa hivi. Kazi umbea umbea tu. Msalimieni mama yenu.
Tumsalimie.
Hamtaki au?
Baba, lakini huyu kusema ukweli, huyu ukiangalia huyu na sisi huyu tunaweza ikawa tukarika moja huyu tena na sisi tukawa wakubwa kuliko hata yeye.
Ndio mwamkie sasa.
Mimi siwezi bwana kumwamkia, mimi siwezi, mama yake ni mdogo mdogo hivi, mimi utanipiga.
Baba, tunamwamkiaje mtu kama huyu anaonekana kabisa hata sio mkubwa huyu bwana.
Amkieni jamani, heshima ni kitu cha bure. Mbona nyie ni rika langu na
Wewe beki tatu kelele wewe.
Tena ukae kimya.
Mnapopoma. Mnamsalimia au hamsalimii mpaka nivaje fimbo?
Shikamoo mama, shikamoo.
Marahaba watoto wangu, hamjambo?
Nyie si mmeulizwa hapa?
Hatujambo.
Baby, mi naenda ndani. Ukimalizana na hivyo vitoto utakuja.
Haina shida. Nani? Yule pale ni dada wa kazi, atakuwa anawasaidia kazi za humu ndani.
Da, afadhali hata maana tunatoka shuleni tumesoma masomo yatuchosha kwa after bado tunakuta chakula hata bado.
Haya, ambieni wasomi wangu leo mmesoma nini?
Tumesoma history na chemistry.
Wezevu, what is chemistry?
Chemistry is a subject of environment of the First World War and Majimaji War, of the people and the people by people of people.
Safi sana binti yangu. Hapa ada zangu haziendi bure. Ni vile vile kabisa kama mimi nilivyokuwa shuleni. Endelea hivyo hivyo binti yangu.
Usijali baba, na ndio maana nasoma kwa bidii ili ada zako zisipotee.
Chemistry is a branch of science which deals with composition and decomposition of matter.
What is matter?
Matter is a old player of Manchester United and the Spain Football Club.
No, matter is anything that occupies space.
Wewe na kelele, nenda jikoni kuoshe vyombo kule.
Wanangu mlikuwa mnanilisha matango pori.
Hapana baba, huyu ni mwongo, usimsikilize. Toka lini msichana wa kazi akajua mambo haya lakini?
Haya, piga magoti.
Baba,
Piga magoti. Ita mvua. Na wewe, what is history?
History. History is a branch of science which living things and reproduction.
No, history is not a branch of science.
Kaa kimya, wewe unajua nini wewe?
Hakuna kukaa kimya, piga magoti. Nasema piga magoti. Na leo sasa mtanitambua.
Baby.
Eh? Nitarudi na kuja kuwafundisha adabu. Vibengo.
Haya, piga magoti.
We chini, piga magoti chini.
Piga magoti.
Unasumbua sumbua tu, unajikuta nani wewe? Unajikuta msomi, si ndio?
Kilemba kama kilemba, unaleta kelele kwenye maisha ya watu.
Unajikuta msomi wewe. Ita mvua. Aya, inua mikono juu, ita mvua.
Kwa nini? Kwa nini?
Ita mvua.
Kile kiomba kule ndani chembamba kama mua kitusumbue na wewe uje utumize kichwa.
Unaonekana mshamba mshamba, unaacha kulima huko kijijini, unakuja kusema watu mjini huko unaumboumboa watu pumbavu.
Kwa nini?
Baby, kwa nini umemrudisha yule binti? Si tulikubaliana kwamba umuondoe ili tumwajiri ndugu yangu?
Na baby, haujui tu baby.
Na sitaki kujua, nataka umuondoe yule binti, sitaki kumuona hapa.
Unaleta kelele kwenye maisha yetu, mpuuzi wewe.
Unajikuta msomi, una lolote, una usomi wote, unajua nini wewe?
Ukiendelea kelele kwenye nyumba utaishi maisha magumu mpaka utaondoka kwenda kwenu.
Wewe mtoto mdogo sana, mshamba mkubwa, una lolote unachokijua?
Mjinga wewe.
Pumbavu wewe.
Ndo nishasema kama huwezi kumuondoa basi nitamuondoa mimi mwenyewe.